Sasa aya hii tumeona kuwa hii lafzi ya akifan imekuja kwa maana ya luzum, na ndio maana yake katika lugha. Lakini katika sheria tunapozungumzia kuhusu itikafu, maana yake ni almuqamu fil masjid, ni kule kubakia msikitini, kudumu msikitini, kujifungamanisha na msikiti ya kuwa hautoki. Na ni min shakhsin makhsusin, hii sio kila mtu, hii ni kwa mtu makhsusi, ala sifatin makhsusatin, tena awe atafanya hivyo kwa namna makhsusi, litaati llahi ta'ala, alafu iwe ni kwa ajili ya lengo la nini? La kufanya ibada na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal itikafu sunna, na itikafu ni sunna, wa qurbatun, na ni ibada, na hili limethibiti bilkitabi, ndani ya Qur'ani, wa sunna, na hata kwenye hadithi, walijma, na hata maulama wote wameafikiana jambo hili, hakuna aliyepinga kuwa itikafu ni ibada. Ama kwenye Qur'ani, miongoni mwa aya ambazo zimezungumzia itikafu, Allah amesema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kwa hapo kawa Allah amesema na wala msiwaguse wanawake, ani kuwakurubia, ili hali nyinyi mko itikafu msikitini. Kwa mtu akiwa itikafu msikitini, miongoni mwa mambo ambayo anajiepusha nayo ni mke wake. Hata kama atakuwa amefanya itikafu na mke wako pia amefanya itikafu, basi kila mtu afanye itikafu kando kando, sio ati ni msikitini humo humo, alafu tena ikifika usiku eti kwa vile mko peke yenu hapo tena unasema kuwa ni halali yako. Sasa halali yako msikitini itakuwa mgani hayo?